Presha ya macho ni tatizo la kijenetiki kutoka kizazi kimoja hadi kingine, ambapo mishipa inayohusika na kuona huathiriwa kutokana na majimaji muhimu katika jicho kuzidi kuliko kawaida. Baadhi ya watu hupata tatizo hili endapo macho yao yataathirika na kemikali, jicho kuumia pakubwa, ama maradhi ya jicho yanayosababisha upasuaji, ambapo matokeo yake yanaweza kuwa ni upofu.
Chukulia mpira wa kawaida, chukua upepo, anza kujaza upepo kwenye mpira, ule upepo unajaa ndani. Sasa jicho kama jicho, kama goroli, kule nyuma lina mshipa wa fahamu. Ule mshipa wa fahamu unapeleka taarifa za jicho kwenda kwenye ubongo. Sasa maji yakijaa ndani ya jicho yanaumiza mshipa wa fahamu taratibu taratibu.
Please blink, then keep your eye open.
Wataalamu wa masuala ya afya wanasema kuna aina mbili za presha ya macho ama glaucoma kimombo. Mosi ni open angle glaucoma, ni kutanuka kwa njia inayopitisha maji, hivyo kuongeza presha kwenye jicho. Pili ni closed glaucoma, ambapo mirija inayoruhusu maji yapite kwa uwiano sawia na kusababisha mtu kuona hufunga, hivyo eneo hilo kujaa maji na matokeo yake ni presha ya macho.
Glaucoma inaua kwanza pembeni. Pembeni mtu anashindwa kuona kidogo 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 mpaka inafika sehemu inaumiza sehemu ya katikati. Na ikiumiza sehemu ya katikati mtu anakuwa amechelewa, anakuwa hawezi kuona tena. Mshipa wa fahamu ulioumizwa na glaucoma hauwezi kufanya chochote ukaweza kuona kama ulivyokuwa unaona zamani.
Kutokana na ugonjwa huu kukosa dalili katika hatua za awali, watu wengi wamejikuta wakiathirika vibaya na maradhi hayo ambayo kwa kiwango kikubwa yamekuwa yakiwashambulia zaidi watu wenye umri wa miaka 40 na kuendelea.
Na kunipima, wakachukua picha kama hiyo toka kule Bungoni, wakaniambia, bwana, jicho hili limekufa na sisi uwezo wa kuchukua kitu kilichokufa tukifufue hatuna. Wakajithibitisha hii ni presha ya macho.
Madaktari washasema moja lina asilimia kama 90 na lingine lina asilimia sasa ambayo ndo linaona sasa, ambayo limebaki ya kushoto ambayo ndo linaona lina asilimia 80. Na baada ya hapo, baada ya mwaka uliopita aliumia, kuna kidude kilikuwa kwenye kichwa, wameweza kukigundua, lakini wamesema akitoa na ndo hilo hilo jicho ambalo linaona inaweza ikaleta athari.
Mbinu za kitabibu zinaonyesha kuwa punde tu jicho linapokumbwa na maradhi hayo na kupoteza uwezo wake wa asili kufanya kazi, jitihada kubwa inatumika ili kulinda uwezo kidogo wa kuona uliobaki usipotee kabisa na kusalia katika upofu.
Daktari amesema hili jicho limeshapoteza karibu 90% kwa sababu limebaki na 10 tu, nadhani ndio na 10. Hicho ni kula vyakula ambavyo vinavyofanya urutubisho kwa mwili au kwa macho, tena kuhudhuria dawa ambazo zinazoandikiwa na wataalamu hapa.
Ni yapi matibabu ili kumwondoa mgonjwa kwenye maumivu makali?
Matibabu yake tumegawanya katika makundi mawili. Kuna kundi la kutumia dawa za matone mara nyingi tunaweka kwenye macho za kushusha ile pressure, lakini kuna kundi la pili, wale ambao wanakuwa hawawezi kupona au pressure yao haishuki hata kwa kutumia dawa, huwa tunaishia kuwafanyia operation. Na operation yenyewe tunafanya kama kutengeneza kamlango kadogo ka kupitisha yale maji, kwa sababu ile chujio la kupitisha maji ya kawaida linakuwa halifanyi kazi vizuri.
Katikati ya hatua hiyo, daktari anasisitiza kuhakikisha kila mmoja anapima presha ya macho ili kujiondoa katika hatari ya upofu hapo baadaye.
It was lost due to glaucoma.